Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Faslun, somo la leo. Wa sharaitu wujubi aljum'ati sab'atu ashya, sharti za kuwajibika Ijumaa ni mambo saba. Yani kuna sharti saba ili Ijumaa isihi, sharti hizo lazima zipatikane. Sharti huwa ni jambo ambalo kama halikupatikana kinachotakiwa huwa hakifai, hakisihi. Kwa hiyo kuna sharti saba zikitimia ndo anawajibika mtu au wanawajibika watu wa mji kusali Ijumaa. Sharti ya kwanza alislamu, sharti ya pili albulughu, na sharti ya tatu alaqlu, sharti ya nne alhurriya, na sharti ya tano aldhukuriya, na sharti ya sita wasiha, na sharti ya saba walistitan. Hizo ndo sharti saba. Wa sharaitu fi'liha thalathatun, sharti za kuitekeleza Ijumaa yenyewe ni tatu. An takuna albaladu misran au qarya, mji wenyewe uwe ni Misri au uwe qarya. Ataelezea tofauti yake baadaye. Wa an yakuna aladadu, na iwe idadi ya wanaoswali hiyo swala 40 min ahli aljumua, wawe watu 40 wenye vigezo vya kuswali swala ya Ijumaa. Wa an yakuna alwaqtu baqiyan, sharti ya tatu wakati uwe upo wa kuiswali hiyo Ijumaa. Fa in kharaja alwaqtu au udimat ash-shurutu, kama wakati utakuwa umesonga au ruhusu kuswaliwa Ijumaa au zile sharti za Ijumaa zikikosekana, suliyat zuhran, patasaliwa dhuhuri, haitosaliwa Ijumaa. Tutasoma hapo kwa leo. Faslun, darsa ya leo. Wa sharaitu wujubi aljumuati, sharti za uwajibu wa Ijumaa sab'atu ashya, ni mambo saba. Sharti za kuwajibika Ijumaa ni mambo saba. Waqad dalla ala fardiyatiha alkitabu wassunna. Shekhe anasema namba moja chini hapo, dalili za kuonyesha kuwa sala ya Ijumaa ni wajibu ziko kwenye kitabu, kwenye Qur'ani, na ziko kwenye Sunna, yani mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama alkitabu, ama kwenye Qur'ani, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumua, patakapoadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillahi wa dharul bay'a, wacheni kila kitu katika biashara zenu na mukimbilie kwenye wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu kama mnajua kitu bora. Basi siku ya Ijumaa acheni kila kitu mukatekeleze Ijumaa.
Hiyo ni Qur'ani Suratul Jumua aya ya 9. Inaonyesha kwa agizo hili la Allah ni wajibu sala ya Ijumaa. Fal amru bisai ila salati wa tarki al-bay', hii amri aliyoitoa hapa Allah kwamba tukimbilie sala na tuache biashara, dalilu wujubi salati, ni dalili ya uwajibu wa hiyo sala, fi hadha alwaqti, kwenye wakati huu wa sala ya Ijumaa. Ala kulli mukallafin, ni wajibu kuenda kwenye sala ya Ijumaa kwa kila mwanamme mtu mzima. Wa amma sunna, ama dalili ya ufaradhi wa Ijumaa kwenye sunna, fa ahadithu kathiratun, hadithi zinazoonyesha uwajibu wa Ijumaa ni nyingi. Minha, miongoni mwa hadithi nyingi, marawahu Tariq ibn Shihab radhiyallahu anhu, ni hadithi aliyoisimulia Tariq ibn Shihab radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, imetokana na Mtume sallallahu alayhi wasallama qala, kwamba Mtume amesema, aljumuatu haqqun wajibun ala kulli muslimin, Ijumaa ni haki wajibu kwa kila Muislamu. Hii hadithi ya Tariq ameitoa Abu Daud kwenye kitabu Sala, babu aljumuati lilmuluki lilmamluki walmar'a. Kitabu kwenye Sunan Abu Daud, kitabu Sala. Kwenye kitabu hicho kuna mlango unaitwa Aljumuati, sala ya Ijumaa, lilmamluki walmar'a, kwa mtumwa na mwanamke. Ni hadithi ya 1067. Wama rawahu Abu Hurairata wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, pia kuna hadithi aliyoisimulia Abu Huraira na Abdullah ibn Umar, Allah wawie radhi, annahuma, hawa masahaba wawili, samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, wote walimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama yakulu, akisema, ala awadi mimbar, kwenye maneno yake yaliyokuwa yanasomwa mara kwa mara kwenye mimbar, kwenye khutba, kwamba Mtume mara kwa mara kwenye mimbar alikuwa anasema, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljamaa au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, watu watalazimika wakome kuacha sala za Ijumaa, yani wasipuuze zoezi la sala ya Ijumaa. Kama hawatokuwa wanasali sala za Ijumaa, Allah atapiga mihuri ya upotovu kwenye nyoyo zao. Thumma la yakunanna minal ghafilin, watakaopigwa mihuri kwenye nyoyo zao watakuwa ni watu walioghafilika. Dini watakuwa hawana habari nayo kabisa, na wala watakuwa hawana habari na mambo ya thawabu na dhambi. Kwa hiyo ili nyoyo zao zibaki hai, watekeleze hizi faradhi. Hiyo ni hadithi moja. Na kwa Muslim ipo hadithi hiyo aliyoitoa Abu Huraira na Ibn Umar kwenye kitabu Aljumua. Kitabu kinaitwa Kitabu Aljumua, babu mlango ataghlidhu fi tarki aljumua, makemeo ya kuacha sala ya Ijumaa. Yani kuacha mtu mwanamume kusali sala ya Ijumaa kumekemewa sana. Kwa Muslim ni hadithi ya 865. Wadauhum, yani tarkuhum, kama watu watakuwa na tabia ya kuto kuijali swala ya Ijumaa, wadauhum manake wameiaga, hawana habari nayo. Ndo hicho kilichosemwa Allah atapiga mihuri kwenye nyoyo zao ya kuwa hawa ni wapotovu. Sharti ya kwanza ya kusihi kwa Ijumaa, Alislamu, mwenye kusali Ijumaa awe Muislamu. Akienda kusali Ijumaa mtu ambaye si Muislamu, haitambuliki hiyo sala yake, lakini sharti awe Muislamu. Kwa hiyo inaposaliwa hiyo sala ya Ijumaa ihakikishwe wanaosali ni Waislamu. Sharti ya pili, walbulughu, Waislamu hawa wawe washafikia umri wa taklifu, wawe wamefikia umri wa baligh. Wakiwa watoto wadogo wengi, watoto si wajibu kwao sala ya Ijumaa. Sharti mtu afikie umri wa baligh. Sharti ya tatu, walaqlu, wawe na akili. Usije ukahesabu idadi ya watu kama wanatakiwa 40, ndani yao mna watoto na mna watu wasio na akili. Mwenda wazimu si taklifu kwake kufanya ibada, hayumo. Sharti ya nne, alhurriya, awe huru, asiwe mtumwa. Mtumwa kwake si wajibu kusali swala ya Ijumaa, itakuwa kwake wajibu wa dhuhuri. Wadhukuriya, sharti ya tano ni ujanaume, awe mwanamme. Wanawake si wajibu kwao kusali swala ya Ijumaa, kwa hiyo hawajazii idadi hata wakiwa wengi kwenye swala ya Ijumaa. Sharti ya sita, wasiha, mtu awe sahihi, awe mzima. Kama mtu ni mgonjwa asilazimishwe kwenda msikitini kuswali swala ya Ijumaa, augulie maradhi yake kwa utulivu. Na sharti ya saba, walistitan, awe ni mtu anaishi kwenye mtaa ambayo inaswaliwa hiyo Ijumaa. Mgeni hajazi swala ya Ijumaa. Kwenye namba 2 hapo chini amesema baada ya neno alistitan ameliwekea taaliki, kasema ai alqamatu, ai aliqama wa adami safari, awe mtu ni mkazi wa huo mji na asiwe msafiri. Kama ni msafiri hajazi Ijumaa, awe ni mtu mkazi na si msafiri. Dalla ala shuruti thalathati alula, kinachoonesha dalili za uwajibu wa Ijumaa kwenye hizo sharti tatu za mwanzo, awe Muislamu balighe, mwenye akili. Ma fil awaili kitabi sala, ni maneno yaliyo kwenye mianzo ya kitabu sala, sahifa 45, kwenye ukurasa wa 45. Wadalla ala al-arba'ati al-ukhra, na hizi sharti nne nyingine zimo dalili zake. Ma jaa fi hadithi Tariq ibn Shihab, kwenye maelezo yaliyokuja katika hadithi ya Tariq ibn Shihab tuliyoitaja hapo juu, radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, inayotokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema aljumuatu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin illa al-arba'a, illa arba'atun. Ijumaa ni haki wajibu kwa kila Muislamu, fi jamaatin, iswaliwe jamaa, illa arba'atin, isipokuwa wanne. Watu wanne hawaingii kwenye uwajibu na ulazima wa kusali Ijumaa. Watu wanne ambao wametolewa katika uwajibu wakatajwa abdun mamlukun, mtumwa aliyemilikiwa hajazii Ijumaa, au imraatun, au mwanamke hajazii Ijumaa, si wajibu kwake. Au sabiyun, au mtoto mdogo hajafikia baligh, hajazii Ijumaa, au maridhun, au mtu mgonjwa. Kwa ndo akaziweka hizo sharti hapo kwa vigezo vilivyopatikana kwenye hizi hadithi. Hadithi hii ya Tariq ameitoa Abu Daud kwenye kitabu Salah, mlango aljumuatu lilmamluki walmar'a, swala ya Ijumaa kwa mtumwa na mwanamke.
Kwa Abu Daudi ni hadithi ya 1067 kama tulivyosoma hapo juu kwenye hadithi ya Tariq. Wa hadithu Jabir radhiyallahu anhu, kuna na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, amesema Jabiri maneno yanayotokana na Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala, kwamba Mtume amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu yoyote anayemwamini Allah na akaamini siku ya mwisho, fa alaihi aljumuata yauma aljumua, anawajibika kusali Ijumaa siku ya Ijumaa. Mtu yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho anawajibika kusali Ijumaa siku ya Ijumaa, illa maridun au musafirun au imraatun au sabiyun au mamluk, isipokuwa mgonjwa au msafiri au mwanamke au mtoto au mtumwa aliyemilikiwa. Hadithi hii aliyoisimulia Jabir ibn Abdillahi ameipokea Daraqutni, ameitoa Daraqutni kwenye kitabu Aljumua, mlango man tajibu alaihi aljumua, ni nani inakuwa ni wajibu juu yake Ijumaa. Juzuu ya tatu ya kitabu hicho, juzuu ya pili kwenye ukurasa wa tatu ndio inapatikana hadithi hiyo. Tukiendelea, wa sharaitu fi'liha thalathatun, sharti za utekelezwaji wa Ijumaa ni tatu. Sharti tatu zikipatikana ndo inatekelezwa Ijumaa. Ya kwanza, antakuna albaladu misran au qaryatan, eneo ambalo inasimamishwa Ijumaa iwe ni mji unao kiwango cha kuitwa Misr, au qarya, uwe ni mji wenye kiwango cha kuitwa ni qarya. Haya maneno kwa Kiswahili tunayatafsiri ni mji tu, qaryatun mji, Misr mji. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama wa ashabuhu, na masahaba wake radhiallahu anhum, lam yusallu illa hakadha, lam yusalluha illa hakadha, hawakusali Ijumaa isipokuwa kwenye maeneo ya miji, miji yenye watu wengi. Huwezi kwenda kwenye kijiji nyumba zake za kutupia tupia, labda mna nyumba tatu alafu mkasema tunasali Ijumaa. Uwe ni mji ambao una makazi ya watu wengi. Wakanat qabail al-a'rabi muqimin, yalikuwa makabila ya watu wa vijijini. Al-a'rab sio Waarabu, al-a'rab ni watu wa vijijini, na vijijini watu walio nje ya mji wanaweza wakakaa nyumba mahala mtu peke yake, au kuna nyumba mbili. Kwa hiyo ndo wanatoa hiyo sifa ya pahala panapofaa kusaliwa Ijumaa. Kanat qabail al-a'rab, yalikuwa makabila ya watu wa vijijini, muqimina, ambao wanaishi hapo kwenye maeneo yao ya vijijini, haula almadina, nje ya mji wa Madina. Wama kanu yusallunaha, walikuwa wao hawasali Ijumaa, wako vijijini huko nje ya mji, hawaji mjini kusali Ijumaa, na huko kwao hawasali Ijumaa. Wama amarahumu nabiyu sallallahu alayhi wasallam biha, wala mtume hakuwaamrisha huko katika vijiji vyao kusali hiyo sala ya Ijumaa. Akatafsiri Shekhe al-Misr au wal-Misru, mji unaoitwa Misr, ma kana fihi suqun qaimun wa amirun wa qadun, ni mji ambao una full administration, kuna serikali hapo. Kwenye huo mji kuna kiongozi, amirun ni kiongozi, wa qadun kuna kadhi, masala ya jinai na nini, kesi kuna mahala zinapelekwa. Wasuqun, kuna soko, watu wanakusanyika kwa ajili ya mauzo na manunuzi ya bidhaa mbalimbali. Hivi ni vigezo vya kuwa huu ni mji. Vijijini hakuna hicho kitu. Waqila, na panasemwa ghairu dhalika, vigezo vingine vya Misri visivyokuwa hivyo vinatajwa, lakini Misri manake ni mji mkubwa wenye mambo kama hayo makubwa ya kijamii. Na qarya Inawezekana katika baadhi ya mambo haya hakuna, lakini population yake inaridhisha, watu wengi wanaishi hapo. Wa an yakuna aladadu, na katika sharti za Ijumaa inatakiwa sharti iwe idadi ya hao watakaoswali Ijumaa 40 min ahli aljumua, ifikie watu 40 wenye vigezo vya kusali Ijumaa kama hivyo vilivyotajwa huko juu, watu wazima wenye akili, wakazi na hivi na hivi. Watu wale wenye vigezo wafikia 40 ndo wanasimamisha Ijumaa. Ameweka hapo maelezo namba 1 chini, wa humul ladhina, hawa watu 40 wenye vigezo ni watu ambao tatawafara fihim sharaitu sabiqa, zile sharti zilizotajwa hapo juu zinapatikanwa kwao. Hizo sharti zote zilizotajwa hapo wawe nazo, hapo wanaweza wakasali Ijumaa. Wadalla ala ishtirati aladadi, kinachotuonyesha dalili ya kwamba sharti iwepo idadi, ma rawahu ad-Daraqutni wal Baihaqi, ni hadithi walioisimlia muhaddith Daraqutni na Baihaqi an Jabirin, iliyotokana na sahaba Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema madati sunnatu, imepita sunna, anna fi kulli arba'ina mimma fawqa dhalika jum'atun. Au amesema Jabir ibn Abdullah, madati sunnatu, utaratibu uko hivi, anna fi kulli arba'ina fama fawqa dhalika jum'atun, penye idadi ya watu 40 na kuzidi, hapo panapaswa pasimamishwe Ijumaa. Ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah, amesema sunna imepitisha hivi, kwenye kila watu 40 na kuendelea, hapo panapaswa pasimamishwe Ijumaa. Warawa Abu Daud, na amesimulia hadithi ya Abu Daud an Ka'b ibn Malik, iliyosimuliwa na Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, anna awwala man jamaa bihim, mtu wa mwanzo aliyewafanyia wao Ijumaa, As'ad ibn Zurara, ni mtu anaitwa As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu, ni sahaba huyo. Wakanu yaumaidhin 40. As'ad aliwahamasisha wenzake waswali swala ya Ijumaa, na walikuwa idadi yao ni watu 40 kwenye eneo walipo wanaloishi, watu wazima Waislamu wenye akili na vigezo vyote vile vimezingatiwa, akawahamasisha wasali swala ya Ijumaa. Hadithi hii kwa Abu Daudi iko kwenye kitabu Sala, mlango aljumuatu fil qura, ndio ile qaria, Ijumaa inayosaliwa kwenye miji midogo midogo. Hadithi hii kwa Abu Daudi ni hadithi ya 1069. Hadithi hii pia ameitoa Ibn Majah. Ibn Majah ameitoa hadithi hii kwenye kitabu Iqamatu Salati was Sunnatu Fiha, kusimamisha sala na sunna katika hiyo sala, kwenye mlango fi fardhi aljumua, unaozungumzia faradhi za Ijumaa, ni hadithi ya 1082. Pia hadithi hii ameitoa Daraqutni kwenye kitabu Aljumua, mlango dhikru aladadi fi aljumua, kutaja idadi ya wanaopaswa kusimamisha Ijumaa, juzuu ya pili ya kitabu chake ukurasa wa 4. Pia hadithi hii ameitoa Baihaqi kwenye kitabu Aljumua, mlango aladadu alladhi idha kanu fi qaryatin wajabat alaihim aljumua, idadi ya watu ambao wanapokuwepo kwenye kijiji kikubwa inawajibika wao wasimamishe Ijumaa. Ni juzuu ya 3 ukurasa 177. Sharti nyingine, wa an yakuna alwaqtu baqiyan, ili isimame Ijumaa Wanataka kuswali watu Ijumaa, wakati wa kuiswali hiyo Ijumaa uwepo. Maana Allah amesema waaqimi sala, simamisha sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa nyakati maalum. Kwa hiyo tunajua kila sala inaingia wakati gani na inatoka wakati gani, inaingia muda gani na inatoka muda gani. Kwa hiyo kama mnahamasishana kusali Ijumaa wakati umeisha, itakuwa haisihi tena kusali Ijumaa, musali adhuhuri iwe imemaliza. Wa an yakuna alwaqtu baqiyan, wakati uwe umebaki. Hii rawa al-Bukhari, ametoa hadithi hii Bukhari wa Muslim na Muslim, an Ibn Umara, kutokana na sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama yakhtubu qa'iman, akitoa hutuba yake anatoa akiwa kasimama, thumma yaqudu, alafu anakaa pale baina ya hutuba mbili, thumma yaqumu, akisha kukaa kidogo anasimama tena, kama tafaluna alana, kama mnavyofanya hivi sasa. Kwa hiyo hutuba inatolewa kwa kusimama, lakini anapose khatibu katikati ya hutuba yake, anafanya hutuba kuwa mbili, anatoa hutuba alafu anakaa kidogo, kisha anasimama anaendelea na hutuba yake. Hii ametoa hadithi hii Bukhari kwenye kitabu Aljumua, babu khutbatu qaiman, hutuba anayetoa anakuwa kasimama. Nambari ya hadithi ni 878. Pia hadithi hii ameitoa Muslim kwenye kitabu Aljumua, mlango dhikrul khutbataini, kutajwa hutuba mbili, kabla salati, kabla ya sala yenyewe kuna hutuba mbili, wama fihima min aljalsa, na kinachotendeka ndani ya hizo hutuba mbili, kile kitako kinachofanyika baina ya hizo hutuba mbili, kitako kile ndo kinatenganisha baina ya hizo hutuba mbili. Kwa Muslim hii ni hadithi ya 861 na 862. Fa in kharaja alwaqtu au udimat ash-shurutu, kama wakati utakuwa umeenda, hatuwahi tena kusali Ijumaa ndani ya wakati uliobaki, au zile sharti za wahusika wa swala ya Ijumaa zikakosekana, suliyat dhuhra, pataswaliwa dhuhuri. Wa faraiduha, na faradhi zake, faradhi za Ijumaa, thalathatun, ni tatu. Khutbatani, faradhi za Ijumaa ni hizi tatu. Khutbatani, khutuba mbili. Yaqumu fihima wa yajlisu bainahuma, anasimama khatibu anapotoa hutuba mbili na hukaa kitako kidogo baina ya zile hutuba mbili. Hiyo ndo sharti moja, hiyo ndo fardhi moja ya Ijumaa. Wa an tusalla rak'ataini, na fardhi ya Ijumaa husaliwa sala yake rakaa mbili tu. Fi jamaatin, na inasaliwa jamaa. Hasali mtu mmoja akasema ninasali Ijumaa yangu. Wa faraidhuha thalathatun, faradhi za Ijumaa ni tatu. Khutubatani, khutuba mbili. Yaqumu fihima, anasimama khatibu kwenye khutuba zake hizo mbili. Wayajlisu bainahuma, anakaa kidogo baina ya zile khutuba zake mbili. Namba tatu hapa chini amesema rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim. An Ibn Umara, hadithi imesimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, yakhtubu qaima, anasimama wakati akitoa hutuba, anatoa hutuba akiwa kasimama. Thumma yaqudu, akesha anakaa kitako. Thumma yaqumu, alafu anasimama kutoa hutuba yake ya pili, kama tafaluna alana, kama mnavyofanya hivi sasa. Hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu Aljumua, babu mlango alkhutbatu qaima. Huo mlango wa kitabu unaitwa alkhutbatu qaima, khutuba ikiwa mtoaji hutuba kasimama. Kwa Bukhari ni hadithi ya 878 na kwa Muslim hadithi hii iko kwenye kitabu Aljumua, babu mlango dhikru lkhutbataini qabla sala, kutajwa kwa hutuba mbili kabla ya sala, wama fihima min aljalsa, na kile kitako kinachotendeka ndani ya hizo hutuba mbili. Kwa Muslim ni hadithi nambari 861 na 862. Wa an tusalla rak'ataini, na inatakiwa Ijumaa iswaliwe rakaa mbili. Lil ijma'i, tunasema hivi kwa ijma'i ya wanawazuoni wote, Ijumaa ni rakaa mbili. Walima rawahu an-Nasai wa ghairuhu, pia kuna uthibitisho wa hadithi aliyoitoa An-Nasai na wengineo katika watu wa hadithi. An Umara radhiallahu anhu, imesimliwa na Umari radhiallahu anhu, as-salatu al-jumu'ati rak'atani ala lisani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umar huyo atakuwa ni Umar ibn al-Khattabi, khalifa wa Islam, amesema as-salatu al-jumu'ati rak'atani, sala ya Ijumaa ni rakaa mbili, ala lisani Muhammadin, hivi ndivyo alivyoagiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii nayo ameitoa Imamu Nasai kwenye kitabu Aljumua, babu adadu salati aljumua, idadi ya rakaa ya sala ya Ijumaa. Hadithi hii kwa Nasai ni nambari 1420. Pia hadithi hii ameitoa Ibn Majah kwenye kitabu Iqamatu Salati wa Sunnati fiha, kusimamisha sala na sunna ndani ya hiyo sala. Hadithi hii kwa Nasai, kwa Ibn Majah iko kwenye kitabu hicho Iqamatu Salati wa Sunnatu fiha, babu mlango taksiru salati fi safari, kupunguza sala mkiwa safarini. Kwenye mlango huo ndo iko hii hadithi, ni hadithi nambari 1063. Na mwisho kasema rakaatani fi jamaatin, rakaa mbili zinaswaliwa jamaa, haswali mtu peke yake. Namba mbili huko chini katoa maelezo, anasema liannaha lam tusalla fi isri nabii sallallahu alayhi wasallam, haikusaliwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal khulafai rashidin, na wakati wa hawa makhalifa waongofu, illa kadhalika, ila Ijumaa iliswaliwa kama hivi tunavyosimulia, haikusaliwa na watu chini ya 40, watu walikuwa wanazidi 40, na kwa sharti ambazo zimetajwa hapo. Walima rawahu Abu Dauda, pia tunasema hivyo kwa yale ambayo amesimulia Abu Daudi an Tariq ibn Shihabi, kutokana na huyu msimulizi sahaba Tariq ibn Shihabi radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ambayo maneno ya Tariq yanatokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, kuwa Mtume amesema, aljumuatu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jamaatin, Ijumaa ni haki kwa kila Muislamu. Aljumuatu haqqun wajibun, Ijumaa ni haki wajibu, ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, fi jamaatin, na iswaliwe jamaa. Na pia ameitoa hadithi hiyo ya Tarikh Abu Daud kwenye kitabu Salah, babu aljumuati lilmamluki walmar'a, mlango wa Ijumaa kwa mtumwa na mwanamke. Hadithi hii kwa Abu Daudi ni hadithi ya 1067. Wa hayatuha, na mapambo yake. Sunna ziko namna mbili, kuna abadh na hayat. Kwa hiyo hayatuha, sunna ambazo ni haia za sala ya Ijumaa, arba'u khisalin, ni sunna nne, mambo manne yanapendeza zaidi mtu mwenye kusali Ijumaa akayafanya, yanaitwa hayatu aljumua. Haia yake ni mambo manne. La kwanza, alghuslu, ni sunna mtu kuoga siku ya Ijumaa, na hiyo inakuwa ni sunna haia.
Wa tandhifu aljasadi, na kujinadhifisha mtu mwili wake, anaenda Ijumaa akiwa yuko nadhifu, kaoga. Tandhifu ina mambo mengine, sio kuoga tu, kama vile kukata kucha, kutoa nywele sehemu ambazo hazitakiwi zikae na nywele, na mambo mengine yanayoambatana na hayo, ni unadhifu wa kiwiliwili. Walubsu thiyabil abyadi, na kuvaa nguo nyeupe ni sunna katika haia ya Ijumaa. Wa akhdhu dhufuri watibu, na kutoa kucha kwenye vidole na kujitia manukato ni sunna. Uende msikitini kwenye mkusanyiko wa watu ukiwa unanukia, usiende ukiwa unanuka. Haya ni sunna hayatu salati aljumua. Namba tatu hapo chini amesema an Salman, imesimuliwa na Salman radhiallahu anhu qala, amesema qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaghsilu rajulun, hatooga mtu yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, wayatataharu mastataa min tuhri, halafu akajitaharisha awezavyo katika kujitaharisha, kaoga akajitaharisha kati ya udhu vizuri, wayadahin min dahnihi au min duhnihi, akajitia mafuta katika mafuta yake, au yamassu min tibin baitihi, au akajitia manukato yanayopatikana nyumbani mwake kiasi cha uwezo wake. Thumma yakhruja, alafu akatoka. Fala yufarriqu baina lithnaini, akiingia msikitini hawabughudhi watu kwa kutenganisha, sogea huko sogea huko. Ni suna ukienda mapema ukae mbele, ikijaa safu ya mbele inaanza ya nyingine, kwa kuepuka kule kuudhiana. Mtu kakaa na adhkari zake anasoma Qur'ani, tena mara umemshika bega, umemshika kichwa, umemshika shingo. Ukiingia msikitini hujafanya maudhi madogo madogo kama haya, ndo anavyosema Mtume, hujawafarikisha baina ya watu wawili. Thumma yusalli, halafu akasali ma kutiba lahu, kile atakachopata katika swala za sunna kabla ya hiyo aliyoiendea. Thumma yansut idha takallama alimamu, halafu akanyamaza kimya pale imamu atakapokuwa anahutubia. Mengi hayo, kaoga, kajinadhifisha, kajitia manukato au mafuta ya kawaida. Halafu alipoingia msikitini hakuwabughudhi aliyowakuta kwa kuwashikashika vichwa, akawapotezea mudi ya adhkari zao. Halafu akasali mwenyewe kiasi atakachojaliwa. Imamu akipanda kwenye mimbar akabaki kimya na akawa na concentration, anamsikiliza imamu. Ila isipokuwa mtu atakayemudu haya, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumuati alukhra, anasamehewa makosa yake yote ya baina ya Ijumaa hii anayoiswali leo na Ijumaa iliyopita. Kama alikuwa ana mambo kidogo yamekwenda tofauti, kwa fadhila ya Ijumaa hii aliyoifanya vizuri, yale ya nyuma yanasamehewa. Hadithi hiyo ameitoa Bukhari kwenye kitabu Aljumua, mlango ad-duhnu liljumua, kujitia mafuta siku ya Ijumaa. Ni hadithi ya 843. Neno mastataa min tuhrin kwenye hiyo hadithi, mastataa min tuhrin, yani ma amkanahu min tanzifi, ajinadhifishe au ajitaharishe kadiri atakavyoweza, ajitahidi kujitaharisha vizuri, ndo maana yake mastataa min tuhurin, ajitaharishe kadiri itakavyowezekana. Kakasi dhahri, kama kupunguza kucha, kukata kucha, washaribi, masharubu kuondoa, wa halqi lana, na kujinyoa zile nywele za sehemu za siri, wa ghairi dhalika, na mambo mengine. Hayo yote ni unadhifu wa mwili unaopaswa kufanywa siku ya Ijumaa. Kuna na maneno yamassu min tibi baitihi, yamassu min tibi baitihi, yani yake yatatayabu, ajitie manukato, min tibi zaujatihi, katika manukato hata yale anayotumia mke wake nyumbani, ndo manukato ya kwake atumie na yeye aende msikitini akiwa ananukia.
Na neno ma kutiba lahu, ma kutiba lahu maana yake ma qudira lahu min salati naflin, atasali sala zake za suna kadiri atakavyoweza. Kawahi kusali rakaa mbili tahiyatul masjidi, sawa. Muda upo akaongeza na nyingine, sawa. Alafu akakaa akamsikiliza khatib kwa umakini alichokuwa anakihutubia. Hadithi hii wa inda Ahmad, ilivyokuja kutokana na Ahmad, iko katika juzuu ya 3 na ni hadithi inayopatikana kwenye ukurasa wa 81. Walubsi min ahsani thiyabihi, kuna maneno kwenye hadithi, avae nguo zake zilizokuwa nzuri zaidi. Siku ya Ijumaa mtu atoe zile za mtungini apendeze, avae min ahsani thiyabihi, katika nguo zake zile zilizokuwa nzuri zaidi ndo za kutokea Ijumaa. Wal afdalu, na kilicho bora katika nguo zake nzuri, antakuna thiyabu bidan, ziwe ni nguo nyeupe. Ndo Mtume alivyopendekeza siku ya Ijumaa, watu wanapendeza, wanapendezeshwa wavae nguo nyeupe. Lima rawahu Ibn Abbas, hii ni kwa sababu ya hadithi aliyoitoa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, annahu sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, albasu min thiyabikum albayad, vaeni katika nguo zenu zile zilizokuwa nyeupe siku ya Ijumaa hiyo. Fa innaha min khairi thiyabikum, kwa sababu nguo zenu nyeupe ndiyo nguo bora zaidi. Wakaffinu fiha mautakum, na maiti wenu pia mnapowazika muwakafini na nguo nyeupe. Nyinyi siku ya Ijumaa tokeni na nguo nyeupe na maiti zenu muwakafini kwa nguo nyeupe. Hadithi hiyo ameitoa Abu Daud kwenye kitabu Tib, kitabu kinachoitwa Tib, babu mlango fil amri bil kuhli, maagizo ya mtu kujipaka wanja. Rakmu, nambari ya hadithi ni 3878. Hadithi hii pia ameitoa Tirmidhi. Tirmidhi ameitoa kwenye kitabu Aljanaiz, kitabu kinachozungumzia mambo ya janaiz, kifo. Babu, kwenye mlango ma yustahabu min al-akfani, sanda zinazopendelewa kisharia, ndo hizo akataja ziwe nyeupe. Ni hadithi nambari 994 kwa Tirmidhi. Hadithi hii kwa Tirmidhi iko kwenye kitabu Libasi, mlango fil bayadi, nguo nyeupe, hadithi nambari 4061. Pia hadithi hii ameitoa Ibn Majah. Ibn Majah ametoa hadithi hii kwenye kitabu Aljanaiz, kitabu cha jeneza, mambo ya kutayarisha maiti na maziko. Babu, mlango majaa fima yustahabu min alkafani, maelezo yaliyokuja yanayosimulia ni sanda gani iliyopendezewa. Ma yustahabu min alkafani, sanda iliyopendezeshwa, ikatajwa hiyo nyeupe. Hii kwa Ibn Majah ni hadithi nambari 1472 kwenye kitabu Libas, mlango albayadu min athiyabi, nguo nyeupe, ni hadithi ya 3566. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, pia kuna hadithi imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kana yuqlimu adhfarihi, alikuwa akakata kucha zake, wayaqusu sharibahu, na alikuwa anapunguza sharubu zake, yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, anakata kucha, anapunguza au anaondoa sharubu, kabla an yakhruja ila salah, anafanya unadhifu huo kabla hajatoka kwenda kwenye swala. Hadithi hiyo rawahu al-Bazzar wa Tabarani Wameitoa Bazar na Tabarani fil Awsat, katika kitabu kinachoita Awsat. Wafihi, lakini katika maelezo ya mapokezi ya hadithi hii, Ibrahim ibn Qudama, kuna mtu anaitwa Ibrahim ibn Qudama. Qala al-Bazzaru, huyu mpokezi wa hadithi Bazari amesema kuhusu huyu mtu Ibrahimu ibn Qudama, laisa bihujjatin, huyu mtu mmoja hazingatiwi kama huja kwenye fani ya hadithi. Idha tafarrada bihadithi, kama kuna hadithi kaitoa yeye mwenyewe peke yake, huyu kidogo ana walakin, huwa haaminiwi. Lakini kama ina hadithi na watu wengine wazito na yeye yumo, inaweza ikazingatiwa. Lakini kwa huyu wanasema kwenye hadithi yakikutikana huyu ndo kasimlia, anakuwa yeye sio huja. Kuna watu wengine wanakuwa na tabia ambazo hawaaminiwi hadithi zao wanazotoa, kwa sababu aidha watakuwa ni wabunifu, wanatia na uongo ndani yake. Waqad tafarrada bihadha, sasa kwenye hadithi hii huyu Ibrahimu ibn Qudama katawala katika masimulizi yake peke yake, yuko peke yake. Kwa hiyo hadithi inaweza ikatiwa walakin kwa sababu ya msimuliaji mwenyewe. Qala Ibn Hajari Al-Haythami, mwanachuoni mwingine wa hadithi Ibn Hajar Al-Haythami amesema, qultu, mimi nasema hayo maneno ya Ibn Hajar Al-Haythami, dhakarahu Ibn Hibban fi Thiqa, huyu bwana anayetajwa Ibrahimu Ibn Qudama, mbona kuna mwanachuoni mwingine wa fani ya hadithi amemtaja kuwa huyu ni mtu anayezingatiwa, minathiqati, ni katika watu wanaoaminiwa. Wa ana Aisha radhiyallahu anha, na kuna hadithi imesimuliwa na mama Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man qallama azfarahu yawma aljum'a, mwenye kupunguza kucha zake siku ya Ijumaa, uqiya minasui ila mithliha, uqiya minasui, huhifadhiwa na maovu, ila mithliha, kama alivyoondoa udhia kwenye mwili wake, Allah anamuondolea na maovu mengine, mfano wa alivyoondoa hichi, na Allah humuondoshea maafa mengine. Majmau Zawaid, hadithi hii imepatikana kwenye kitabu kinachoitwa Majmau Zawaid, kwenye kitabu Aljumua, babu mlango al-akhdhu min ash-sha'ri wadh-dhafri yawm aljumua, kuondosha nywele zile zisizofaa za sehemu ambazo ni muhimu kuzisafisha, na kuondosha kucha katika vidole. Hadithi iko kwenye kitabu Majmau Zawaid juzuu ya pili, ni hadithi nambari 100, ukurasa wa 170 na 171. Wal hadithu, na hadithi, wa in kana dhaifan, ijapokuwa inaonekanwa dhaifu kwa huyo mtu aliyoonekana si mwaminifu. Hadithi hii in kana dhaifan, hata kama inaonekana ni hadithi dhaifu, yashhadu lahu ma sabaqa min ahadithi, ina hadithi nyingine inayoitia nguvu. Ukiambiwa hadithi inaitwa shahidi, kwamba kama hadithi hii alosimulia huyu mnasema dhaifu, mbona iko kama hii kasimulia mwingine ambaye ni thika anayekubalika. Kwa hiyo hata kama huyu kwa hapa hakukubalika, hadithi hii inafanana na nyingine ambazo wamezisimulia wenye kukubalika. Fi talabi dhalika taqwi maanahu. Kwa hiyo kwa maana hii, maana ya hadithi ya huyu mtu ambaye anaonekana si mtu makini inapata nguvu kwa sababu inafanana na hadithi kama hizi walizozitoa watu ambao wako makini kwenye hadithi. Ilman, kwa kutambua kwamba bi anna alhaditha dhaifa, kwenye habari ya usomaji hadithi inayoitwa dhaifu, yu'malu bihi, huwa inatumika inafanyiwa kazi, fi fadail, kwenye mambo ya fadail. Alhadithu dhaifu, hadithi dhaifu Yu'malu bihi, huwa inafanyiwa kazi, tunaitumia fi fadaili al-a'mali, katika zile amali ambazo zina hadhi, amali bora. Lada jumhuri ulamai, hii ni fatwa au maamuzi ya jopo kubwa la wanawazuoni. Hadithi hata kama ni dhaifu, lakini ikionekana kwenye amali inakubaliana na uhalisia, basi inakuwa inatumika. Wallahu ta'ala a'lam, na Allah mtukufu ndiye anayejua zaidi. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, tukuja kuondokea kwenye yanayopendeza. Wa yustahabu linsatu fi waqti alkhutba, inapendeza wakati hutuba inaendelea, wanaosikiliza hutuba wanyamaze kimya na wazingatie kinachosemwa. Tutakuja kusoma hiyo kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Msikiti wa Ijumaa sasa ni kwa karibu karibu, lakini.
Suala la ilmu ni suala mtambuka. Huyu kwa hoja zake shekhe alivyoweka humu na akatoa ushahidi, kasema wakati wote wa Mtume watu wa mji husika ndo wanaswali Ijumaa kwenye mji wao kwa masharti yaliyotajwa. Lakini kwa kusoma vitabu vingine vya siku hizi wanasema jamaa kwenye Uislamu inaanza na tatu. Kwa hiyo hata watu watatu wanaweza wakaswali Ijumaa, khatibu wao na watu wake wawili. Wengine wanasema hata watu 11 wanatosha wenyewe wakikutanika wenye vigezo hivi wakaswali Ijumaa. Lakini shekhe huyu yeye mapito yake ndo kama mlivyomsikia. Na wakati wa Mtume, kwa sababu yeye ndo imamu, ndo kiongozi, watu hata kama wanatoka maeneo ya mbali na pale mjini, lakini wanakuja wanaswali chini ya jamaa yake. Kama masafa yanakuwa ni marefu, yeye ndo anamteua mtu, nyinyi basi huko mnaweza mkasimamisha Ijumaa yenu. Lakini sasa hivi mimi naweza nikasema, nikajisikia tu leo nataka nikaswali Kwarara, nikaenda kuswali Kwarara, lakini nakaa daraja bovu. Sasa ilikuwa Kwarara, watu wa Kwarara ndo waswali Kwarara. Umefahamiana? Watu wa kwa Mabata hapa watimize jamaa yao kwa Mabata. Ndo kwa mujibu wa maelezo ya huyu bwana, wakazi wa eneo husika wanasimamisha Ijumaa yao kwa vigezo vilivyotajwa. Wawe Waislamu, wanaume, watu wazima, si wasafiri, kama vile vigezo sharti saba zile. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.